Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko na the Mbogi Ndakas as always. On my right niko na kijana wa Liverpool, Bradley Barcola, 170 million. Ndio.
Hatulipi, hiyo ni upuzi.
Sasa mkono dogo.
Hiyo ni kitu the same kama kununua kimoda. Ngiri 10, unaona?
Nani Kimoshe?
Yeah.
Kimoshe hizi toka ngiri 10.
Wapi?
Wakiwa na Dr.
Ngiri 10.
Travel, na si
Eh.
Wawezi hata ngiri 10 bwana mwawekea pesa mingi.
Dr. Travel. Dr. Travel anaweza toka.
200.
Ah, 200 kwa ni kuku.
Kimoshe 200K, 200K.
Atakuja akimbia kuliko mpira bro.
200K Kimoshe.
Eh.
Hayuko wapi?
Anakuwa anaambia kuliko mpira wewe unacheza eh.
Unajua wako tu hapo
Na Dr.
Ai.
Travel goalkeeper matata.
Na goalkeeper
Eh, toka alishamalizanga huyo.
Haezi?
Hata das.
10.
Huyo hata on loan hatuwezi mchukua.
Ai, timu yenyu pia nyinyi mkwende.
Simu utamdevelop.
Hawezi develop, ashazeeka, hawezi developiwa.
Mi niko fresh bana.
Semaje Ninja?
Uliona Zaxi?
Nyinyi mnaweza sign
Eh, Cindy alifanya kitu deadly.
Nani?
Kimoshe.
Na how much? Sahii hebu approximate market value yake inaweza kuwa ngapi sahii?
Mimi nikiangalia kwanza, unajua anakuwa na sugwembe. Alafu ako na speed. Alafu anakaa kupiga kichwa afunge.
Kichwa straight.
Anakaa kufunga.
Anaweza kaa kuuzwa ngapi?
Naona kama ka 50K.
50. Maybe tumchukue na 45 na add-ons. So 48.
48,000 na 2K add-ons.
Mwisho. 45 alafu 3K add-ons.
Oh, 45K alafu.
So mkimchukua hivyo inamaanisha mmemchukua hadi kila kitu. Akitaka kufanyia unyama mnamfanyia.
Mpaka 100.
Oh, juu ingekuwa si unyama tu ni mpira peke yake.
Kwa nini tunaongelelea hapa?
Kwani tunaongelelea nini?
Kwa nini tunamchukua tumtoe kidney?
Ah, mi nawaambia
Si ni Manchester, usi ndio scout wa Manchester.
kama ni kumnunua 45 plus 3K add-ons inamaanisha hata unyama mnaweza mfanyia. Sawa, like mko na full authority yake kama ule jamaa anaitangwa aje ule wa France. Ule mwenye aliuza like alijiuza, ule comedian.
Nani Zidane? Ah. Kamlesh Pattni.
Acha kunipima, kama Smart ni alikuwa politician. Ule jamaa anafanyanga aje hivi.
Ah. Anaitwa Mother Teresa.
Eh, huyo.
Kamileni.
Eh, huyo. Si alijiuza like yeye ajion sasa.
Akauzia nani?
Sijui ni brand gani hiyo.
Lakini hiyo part ya kujiuza sijasikia.
Pesa buda, pesa.
Haya, leo tunafanya trivia.
Pesa.
Leo tunafanya trivia. Nani alishinda trivia ya mwisho?
Yes!
Si mimi, kwani kuna mtu mwingine?
Si unajua tu mwenye anaongeanga sana.
Oh, by the way, ilikuwa Brian.
Anyway,
Haya, so trivia leo itakuwa rahisi. Itakuwa na maswali 10 each.
10.
But the first ngapi?
Nikuachie 9 nijibu moja.
Please.
Juu utaanguka zote.
Umeanza?
Si utaanguka zote.
Sawa.
So, tuna move 14 zote zitakuwa tu ni general knowledge, alafu the last 6 zitakuwa ni true or false. Na hizo zitakuwa ni double points. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na maswali, acha nione.
So true or false ina work double ama ni wewe ukiulizwa true peke yako useme true ama false?
1 3.
Naweza jibu swali yake?
Hapana, si hiyo jibu yani iko na double points yani za true or false.
Oh.
Sawa.
So hizi za kawaida zitakuwa na point 5, lakini za true or false zitakuwa na point 10.
10.
Yes. Tuendelee,
Sawa?
Oh yeah.
hujaelewa.
Haya, pia ndugu yako akikosea swali unaweza jibu.
Oh shit. Oh shit.
Ukianguka
Hakuna consequence, unaweza na ukipata unapata hiyo point.
Na nikijibu?
Sawa sawa? Kuna jamaa wetu pale anaitwa Kimosheng, alikuwa accountant I&M Bank before haja transfer akaingia KCB na pia Diamond Trust Bank walikuwa wamemwandikanga na walikuwa wanataka services zake kama accountant. Kwa hivyo ikifika ni mambo ya hisabati, ameiva, anaelekea kuungua.
ameivisha mbaya.
Saa hizi ndio accountant hapa Game na Ngoma.
Na sasa hii by the way tumepata services zake kama accountant hapa Game na Ngoma. Kwa hivyo hata ukitaka kutuchangishia pesa yako haitapotea. As always, swali ni Jamian, nani anataka kuanza?
As always. Nakuaminia buda.
Wewe hujiamini?
Na mi wewe nakuaminia.
Ah, wewe hujiamini.
Wewe ndio umesema, si mimi.
Unaweza fanya rock paper scissors.
Ah, si lazima. Wewe nakuaminia. Si umesema naanguka zote?
Leta.
Utaanza?
Kimbia nayo.
Leta.
So tunaanzia na Liverpool na swali yetu ya kwanza ndani ya hii trivia inauliza namna hivi.
Wacha kuchunguchi.
In the 2024-2025 season. In fact, maswali mingi hapa zitakuwa za 2024-2025 season. Which team handed Liverpool their first Premier League defeat? Uko na sekunde 5 za kujibu.
In?
In 2024-2025 season, which team handed Liverpool their first Premier League defeat?
5, Mimi naweza jaribu.
Unaweza jaribu.
Niseme Watford.
Mara ya mwisho Watford ilikuwa Premier ilikuwa lini? Haya, mmenoa. Jibu ni Nottingham Forest.
Kama 1-0 man.
Haya, swali yako ya kwanza inauliza namna hivi.
Please.
In the 2024-2025 Premier League season, only one player reached 20 Premier League assists.
Yes.
Which player was this?
Mi ningejaribu niseme KDB.
Aha, kama umesema KDB, then points zako zinaweza enda kwa Brayo.
Mohamed Salah.
Mohamed Salah, nasikitika kuambia it's true.
Ai, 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 ai.
Na kwa hivyo ndugu yetu anapata the first points za hii trivia. 5 points to mzee Brian.
Umeanza. Umeanza. Haya.
Okay, at this point by the way unataka kusema aje kuhusu hii trivia?
Ai, nataka kumwachia chia msali zingine masi jibu.
Really? Wewe unasema aje kuhusu hii trivia?
Mi sisemi kitu. Tuendelee.
Haya, tuendelee na swali yako inauliza namna hivi. Which Bundesliga club ended Bayer Leverkusen's unbeaten home league run?
We.
Si uendelee, si unajua.
Ati?
Sekunde ni 5.
Rudia swali.
Which Bundesliga club ended Bayer Leverkusen's unbeaten home league run? Unakumbuka walikuwa na very long unbeaten run wakielekea kupata Europa.
Yes, alafu akapigwa.
Which Bundesliga club ended Bayer Leverkusen's unbeaten home league run?
So ilikuwa game ya home ya league.
So ni game ya home ya ligi.
Ilikuwa game ya league.
Yes.
Kwa na sekunde 4, 3, 2, 1.
Dortmund.
Dortmund. Dortmund ndo nani?
Dortmund by the way umeipronounce vizuri lakini it is wrong.
Mi nikijaribu naweza sema Hoffenheim, but wacha ni stick na Leipzig.
Amua.
Leipzig.
Leipzig, ukisema Leipzig, that will be correct. Jangu imeguess kazi.
Bala imeguess.
Jangu
Abuda.
Imeguess.
Zangu zangu.
imeguess.
Zangu zangu.
Jangu imeguess.
Hapo kwa Scott Kodro.
Zero pressure bro.
Mushele, mushele. Na ujui swali rahisi hivyo.
Sasa wewe hadi iko inafanya kuwa na kimdomo hivi.
Ujui swali rahisi hivyo.
Haya, swali yako inauliza hivi.
Hii sasa ni yangu.
Which player scored in the 2025 UEFA Champions League?
Player.
Which player scored the opening goal?
2024 ni 2024 2025.
Yes.
2024 2025 Madrid versus
Hiyo swali hebu rudia.
Which player scored the opening
Eh.
Madrid versus Dortmund.
goal in the 2025 UEFA Champions League final? Sekunde ni 5.
Yes.
225.
Ni 2024 2025 ama ni 2025 2026?
Champions League final ya 2025 2026 ilikuwa kati ya nani na nani?
Juzi hapa katimka kiwao.
Exactly, hiyo ilikuwa 2026.
So ni 2024 2025.
So 2025
2024 2025 ilikuwa
5 4
Ilikuwa timu gani na gani?
Real Dortmund.
3 2.
Vini.
Wacha bangi.
2024 2025.
Ilikuwa
Tumia akili. Kama 2024
Ah, nimejua, nimejua.
ah, si ushaanguka bro.
ushaanguka. Wewe na uko na tano, wacha kutuwestia time.
Sawa.
Sawa.
4 3 2.
Haya, sema basi. Juu unajua sema.
You're wasting our time.
Niseme ilikuwa huyu jamaa wa Inter.
Eh, sema.
Nani?
Sema nani?
Eh?
Nani? Hata wewe umeua
Inter walifunga lina walipigwa tano.
Inter na walipigwa 5-0, walifunga nini?
Chamonwa.
Ilikuwa man like Desire Doue. Swali yako ya tatu inauliza namna hivi, as it stands tuko on 5 each.
Nini jamaa ya Inter?
Swali yako ya tatu inauliza, which club knocked out defending champions Real Madrid in the 2024-25 Champions League
Kai, usikii nimesahau.
Ai,
season?
Eh?
unajua. Unajua.
20?
24-2025. Simwambie ni 2024.
Unajua.
Usikii nimesahau wala.
Unajua.
Sekunde 5, 4, Utat.
Inter.
Inter is wrong.
Si ni PSG.
Wala sio PSG.
Guy, kumbe hata hujui.
Ah!
Ndugu yangu,
Eh, ningependa kusema lakini nisha fail but iko tu sawa.
mko hali mbaya man. Arsenal ilipiga Real Madrid aggregate 5-1.
Ndio hiyo ya mafree kick mbili.
Now, swali yako.
Una overthink buda. Chill.
Nilikuwa najua ni Arsenal kipa tupiga hesabu.
Waenda huko huko wajua kitu.
Nikakumbuka Arsenal pia.
Swali yako ya tatu inauliza namna hivi.
Aje.
Which nation did Spain defeat in the Euro 2024 final? Sekunde
Ay, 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 ay.
4.
France.
Sio France.
Ah! Ah, kwani
2020?
2024 Euro final.
niko mbaya aje?
Hii.
Did Spain defeat in the final? Sekunde ni 5.
Portugal.
4.
Portugal. Unawazimu.
Sio Portugal.
Portugal ndo wapi?
Porto.
Ilikuwa England na game iliisha 2-1 to Spain.
Ile
Oyarzabal akifanya madingi. Sio ilikuwa ya Italy.
Hiyo ni ya Italy.
Kwani Ronaldo alibeba lini 2025?
Hakubeba Euro, alibeba Nations League.
No.
Oh.
Na ndo alipiga Spain.
Beba Nations League. Euro ilikuwa 2016, ndugu yangu. Swali yako ya nne.
Eh, uko mbaya hata kuliliko.
Ah, kuna. Mbaya wote.
Swali yako ya nne inakaa namna hivi, na ile mkokombo.
Eh.
Who scored
Who?
Argentina's winning goal in the 2024 Copa America final?
Hii ni rahisi unajua.
Di Maria.
Eh,
Wala sio Di Maria.
hii ni rahisi unajua. Unajua. Hebu rudia swali.
Ah, kwani umesahau swali?
Who scored the winning goal?
2024 final.
2024.
Walishinda 1-0.
Ehe, jibu swali. Sekunde 5. 4. 3, ati Morata.
De Paul.
Hey, Rodrigo De Paul. It's very wrong. Jibu ni Lautaro.
Ay, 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 ay.
No, tuko je.
Hey, tuko mbaya.
Man like Lautaro.
Hata sikumbuki Lautaro alichezanga.
Lautaro Martinez. Hiyo ni yako kwenda kugoogle, ndugu yangu. Haya.
Okay.
Swali yako
Yangu.
inauliza namna hivi.
Ehe, na inapata.
Hii unapata.
Kuje.
Which Premier League club accumulated the fewest points in the 2024-25 season? Swali mboga.
So ni ule mwenye alirelegatiwa.
Sekunde ni 5.
2024 2025. 2024 2025.
Mbwegeje.
Leicester.
Amesema Leicester.
Ahe, jaribu.
Southampton.
Acha nikwambie ndugu yangu, we have a correct answer.
Ay, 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 ay.
It is Southampton.
Na walivunja rekodi ya kale katimu kengine.
Southampton.
Leicester si ni the same season?
Walikuwa contract
Leicester saa hizi wamerudi huko chini, walikuwa the same season nini?
Oh, walikuwa shatolewa.
relegatiwa season mbili zimepita.
Eh, buda.
Ilikuwa Southampton.
I'm back!
Hmm? Yawa? Aya.
Swali yangu.
Swali yako inauliza namna hivi. Which player finished as top scorer in Serie A
Hey!
in the 2024-25 season?
I'm back.
2024.
Swali mboga.
I'm back.
Sora.
Eh, si tuendelee. Swali yako. We hesabu buda.
Okay, 5. 4. 3. Tabiri tu.
Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez is actually very wrong.
Which player alimaliza as Serie A top scorer 2024 2025?
Kai, usikiri nimekumbuka ni nani.
Utatuambia.
Ningependa kusema Zaccagni, lakini wacha nijaribu Vlahovic.
Zaccagni. Utasema Vlahovic wa Juventus
Should I lock in?
No.
is very wrong. Ati umekumbuka ukasema nani?
Ay, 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 ay.
Lukanje ama?
Aha, by then ni Lukanje. Si Lukanje, ni Mateo Retegui.
Wallahi. Ay, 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 ay.
Mateo Retegui.
Retegui. Zaccagni ndo alikuwa wa pili.
Sijui.
Yes.
Nitagugu nituambie. Haya, swali yako unauliza namna hivi.
Yangu inawai.
Which player
Player.
won the Young Player of the Tournament award in the 2022 World Cup?
Young player of the tournament.
Of the tournament. Swali mboga.
Young player.
Of the tournament.
So ilikuwa Messi, Golden Ball, Martinez. Kifala kia tatu kilikuwa nani? Ah! Ah, niko mbaya. Juu hadi nakuwaga na hiyo picha kwa mkia.
5, 4, 3, 2 and 1.
Ah, mimi niko mbaya. Tajaribu.
Go outside. 2022 World Cup Young Player of the Season.
Kama hujui wacha kutuwestia
Oh, Young Player of the Tournament.
I'm player of the tournament.
Player of the Tournament.
Oh.
wacha kutuwestia time.
Nani?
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 Wacha kutuwestia time.
Haujui
Jude. Nimeanguka najua.
Jude.
Nimeanguka bila jua.
Hey, Jude by zero time angekuwa teenager.
Jude. We.
Ilikuwa Enzo Fernandez at 21 years of age.
Si
Enzo Fernandez alishinda Young Player of the Tournament.
Hata mimi niko na ufala juu maplayer wote wa Argentina wanashinda kila kitu.
ndo akabaiwa Chelsea.
Argentina ilibeba kila kitu.
Ya sasa si ndo najaribu kukumbuka huyo player watatu alikuwa nani.
Lakini swali uzuri ni yangu na niko mbele.
Haya, tuko kwako ndugu yangu, my brother. Tunauliza which club won the 2012
Kai.
FIFA Club World Cup, defeating Chelsea in the final.
Aiya.
Swali mboga tunaiongeleaga kila wakati, ndugu yangu.
Unajua, unajua.
Swali mboga.
Unajua na walipigwa 2-1 2012.
Swali mboga man. Sekunde ni 5.
Corinthians.
4.
Corinthians.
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 Ah. Tuambie wewe unasema nani?
Hii ni Club World Cup, si nini, si Super Cup.
Club World Cup 2012.
Si ndio? Si Super Cup.
Si Super Cup.
Ni Club World Cup.
Kai, nimejua.
Mimi ningejaribu niseme ni Flamengo.
Wow. Ukisema ni Flamengo. Nakusalimia. Points ni za Brayo for Corinthians. Corinthians. Corinthians ndio timu ambayo ilinyorosha 1-0.
So what if na pia mimi ningesema Corinthians?
Ah, sisi tungepea Brayo mwenye alisema kwanza.
Haungesema juu already ulikuwa unamwendo nimeanguka.
Haina shida, what if ningeisema?
Wewe tungejua cha tungefanya. Tungejua. Swali yako ni which goalkeeper
Oh. Goalkeeper.
won the Premier League Golden Glove in the 2024-2025 season?
Si ni Raya.
Raya Maraya is wrong.
Acha ufala. Si ameipiga tatu.
Eh? 2024 2025. Uwa Man City. Ilikuwa nani?
Unamjua?
Ederson Moraes.
Ederson Moraes is very wrong.
Ai.
Ilikuwa none other than the top goalkeeper kuliko Nottingham Forest,
Matz Sels. Fuck!
Matz Sels ndo aliokota Golden Glove.
Guy.
Kajamaa kangepiga nduru. Na kumbe hata ujui.
Hey, zangu yako ati oh, no, Man City.
Kierere.
Haya, swali yako.
Wewe na Raya Maraya kelele yako zimeanguka. Swali yangu na niko mbele na bao 2.
We, ye 2024 ni kugumu. We, ni kugumu.
2024 inakaa tu hapa juzi lakini which club
Ni kugumu. Club.
did Chelsea sign Marc Guiu from? Uko na sekunde
Makugui.
2024.
Walimtoa Racing Strasbourg.
3. Resi? Iseme vizuri.
Hiyo klabu yao ingine hiyo.
Iseme vizuri.
Iseme venye inafaa.
Racing Strasbourg.
Acha ujinga, iseme vizuri.
Sijui Racing Strasbourg.
Ndio nikupee points. Sasa Strasbourg ni kina nani?
Strasbourg. Racing, wewe ushajua ni Racing hiyo ya France hiyo.
Iko na Racing ya France.
Eh.
Imeanguka. Eh?
Mimi RC Lens.
RC Lens, RC Lens kutoka Ufaransa. It's very wrong. Marc Guiu alisainiwa kutoka
Ni nini?
Ah ah.
Belgium, sawa?
Eh? Unaipata ni hiyo yenye unataka kusema.
Ni Belgium.
Ni hiyo yenye unataka kusema.
Ni Gent ama ni Bruges?
Sema Club Brugge pia ni wrong. Marc Guiu alisainiwa kutoka Barcelona na Chelsea.
Guy!
Ati Belgium.
Now as it stands, as it stands, as it stands.
Guy.
Ai, guy.
Ati Belgium, ndugu yangu umeendea nini Belgium? As it stands, scores zinasema Brayo ako na 3 correct answers. Lakini ndugu yetu ako na point moja ambayo ni 5.
Yes.
5 points for one correct answer. So tukiingia true or false, tunaingia na 15 against 5. Now kumbuka hapa mahali tunaingia, kila jibu iko na double points.
Yes.
So tunaingia 10-10.
Yes.
Kwa hivyo kuna uwezekano akipata tu moja tu hivi tunaingia tie tukiendanga.
Sudden death.
And now the question inaanzia hapa.
Kwangu.
Acha nikunywe yako tumaji. Hey.
Kundo.
Swali.
Si swali ilikuwa ya huyu. Ile ya Makgui.
We, si wewe umetoka kuulizwa Marc Guiu.
Tumetoka Marc Guiu.
Oh, nilikuwa yangu, ilikuwa yangu.
Alikuwa wapi?
True or false?
True or false?
In the 2024-2025 season, Paris Saint-Germain.
Yes. Hii hakuna kusaidia msee.
Hakuna, hii hakuna, hii
Ukifeli umefeli. Juu nikisema false, aseme uongo, obvious utasema true, utapata.
Sawa, acha excuse bro. Ni sawa, nimesikia.
Ah, ni kusema.
Usijitetee sana,
Bado,
Ah, poa.
nimesikia.
mnateta.
Ah, sawa.
Nimesikia, nimesikia.
Haya, ni sawa, ni sawa.
Sawa.
In 2024-2025 season, PSG won every domestic competition and the UEFA Champions League. True or false?
So ni kumaanisha walishinda treble, walishinda sextuple. Si ndio? Si every domestic competition inamaanisha domestic treble na treble.
Mimi nimesema domestic zao na Champions League.
False. False.
False. False
Ukweli man.
is wrong. It is very true.
Si kuna kale katimu kalishindanga
Lens.
Lens haikushinda hiyo season.
Haikushinda shit. Akili yako imekutupa.
Haikushinda hiyo season. PSG walibeba kila kitu.
Walikuwa na nani final yako ka Super Cup kao?
Uta Google, but you are wrong.
Haya.
Swali yako.
Sasa unaona kimjinga kingesema true, kipepo iza bure.
Bro, mimi si wewe, acha kujitetea sana.
Oh fucking.
Sina excuse. Wewe yangu kutaka kusema true nikisema false. Wewe sawa sema.
Sawa.
Swali yako.
True or false? Six players tied for the Euro 2024 Golden Boot. True or false?
Hiyo yenye hata hakuwa anajua nani alishinda.
False.
False is wrong.
Pass.
Six players actually tied for the 2024.
Pass. Hiyo yenye hata hakuwa anajua nani alishindwa na Spain. Anasema Portugal.
Portugal. Gakpo, Harry Kane, Dani Olmo, Mikautadze, Musiala na kijana wa Slovakia anaitwa Nico Schranz, wote walipiga bao tatu tatu.
Unajua mimi nataka huyu msi at least anipate
Ah, ah, umeanza
Unataka kusikia, si ndio?
Eh.
excuse.
Haya.
Buda.
Swali yako. True or false?
Or false.
Harry Kane
Harry Kane.
finished the Bundesliga as top scorer for a second consecutive season. True or false?
True. True, true.
True or false? Mbona unakohoa, ndugu yangu?
Sijui nakohoa tu, niko na mkohozo.
Ati si mkozi, ni mkozo.
Niko na mkohozo. Eh.
Umesema true? Final answer?
Nimesema true.
The answer is actually correct. And as it stands, jia hiyo maneno.
Unauza kaswali karahisi.
Ah, ah, wacha excuse.
Swali rahisi.
Lala wewe.
Jibu hii next unishinde.
Sawa.
Swali yako. True or false? Abdukodir Khusanov was signed by Man City from a German team. True.
Eh, hataji.
Kai. False.
Final answer?
False.
False. Na ndugu zangu, ningependa kuambia ya kwamba as it stands,
Eh, eh.
mbona unacheka?
Eh.
As it stands, juu ndugu yetu amesema false.
Amepata though.
Brian bado anaongoza.
Ni ukweli.
Juu ni ukweli Abdukodir Khusanov alisainiwa from France, wala sio Ujerumani. Na tunaingia the last two questions.
Yes.
Na swali yako inauliza namna hivi.
Kajamaa kalikuwa kameia.
Na hei ya nini, bro?
Kwenda.
Swali yako inauliza hivi.
I know ball.
Haya.
Nakuachia headset unajifanya ng'ombe.
Ah, ah.
Acha ni recover.
True or false?
True or false?
Hii ni ku potentially tie the game or lose.
Ama kushindwa. Yes.
Na inauliza hivi.
Aje.
Three players scored hat-tricks in the 2026 World Cup.
Three.
True or false?
Three players scored hat-tricks in the 2026 World Cup.
26 World Cup. True or false? You have 5 seconds.
Messi, Saka,
4, 3, 2,
Khusanov.
Ifala ingine.
1.
True
And true is actually
is wrong.
Amenoa. Game imeisha.
wrong and mshindi wa trivia yetu ya leo.
Nani mwingine unasema? Nani mwingine? Nani mwingine?
Mshindi wetu wa trivia
Ngoja.
Nani mwingine?
leo wala si mwingine.
Ah, akili yangu inanichanganya ile game ya Portugal na
Hakuna game inamchanganya ni ya England.
Ya England ni ukweli ndio Saka alipiga hat-trick.
Eh. So then alipiga hat-trick.
Na hiyo game ya Messi. Ah, kumbe Fala hata alifunga bao mbili. Ya Uzbekistan.
Hat-trick zilipigwa nne.
Nne.
Hat-trick zilipigwa nne. Tulikuwa na hat-trick ya Davids wa Canada, hat-trick ya Saka, hat-trick ya Messi na hat-trick ya mzee Dembele.
So umeuliza aje?
Game ya Ufaransa.
Hiyo swali yako ilikuwa inasoma aje?
Three players scored hat-tricks. Basi umesema true.
Mi nikasema false.
Umesema true, bro. Acha ujinga. Unaona kana kuibia, cheki umse. Mimi ni wazimu. Lose a speech.
Katambe. Katambe.
Kamsi hata kapoa head start kaizi shinda game.
Gaibu.
Umempea head start gani?
Woi.
Na amevaa jezi na hana game. Sasa unajua inabo.
Kwani wewe umevaa nini?
Mimi si niko na game, si nimeshinda.
Ngoja, mwenye aliulizwa, mwenye ajui vitu za Liverpool.
Mimi sijali. Ni umeshinda?
Obvious.
Are you the winning team?
No.
Oh.
It's you, Saka.
Bukayo Saka, not me.
Aya, Bukayo Saka hat-trick. Hat-trick, hat-trick man.
Not me, hat-trick hero.
Ambia watu kwa heri wewe ukipeananga winner speech.
Next time niletee tu msi anajua ball knowledge mwenye sitapea head start. Mtu anajua kile amekuja kudua hapa, si mtu anabahatisha. Eh, juu sasa hasa wawili washashindwa na mi. Next time wacha huyu msi akuwe host. Mimi na wewe tumenyana.
Eh, zimeanza kulia bwana na haujapata.
Check.
Hautaweza.
Ni wewe unakaa unajua ball knowledge kidogo, lakini hawa wawili kidogo.
Eh, kidogo.
Ah, Pull up your socks, check on
Wako na upungufu.
Aya, sawa.
that.
Check on that. Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials.
Sawa.
Love football, live football. Until next time. Peace.